Kwa yote. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa kwetu Kinangop. Napenda nifungue maneno yangu na kusema ya kwamba tangu tulipopata uhuru, marais wote wanne ambao wamekuwa, hakuna ambaye amedhihirisha jinsi ambavyo ana upendo na eneo hili letu la Nyandarua kama wewe. Wakati ulipokuwa naibu wa rais, ulionekana Kinangop safari ambazo zimepita marais wote na manaibu ambao wamekuwa. Wakati umefanyika rais, umekuwa hapa Kinangop mara tosha. Na hivyo ni kudhihirisha ya kwamba kunayo mambo ambayo unataka kuona ya kwamba Nyandarua hii yetu ambayo imebaki nyuma miaka yote, ya kwamba kuanzia sasa kuendelea kutapatikana nuru. Muhula uliopita, rais ambaye amestaafu alisema ya kwamba yeye ni gavana namba 1, lakini hakuwahi hapa Nyandarua. Sasa tunakuomba kwa heshima, kubali kuwa our county governor number 1. Mheshimiwa Badilisha atakubali kuwa namba 2, ili eneo hili letu ambalo limekuwa marginalized for a long time tuweze kupata haki yetu. Huyu Dedan Kimathi na mke wake ni mashujaa wetu, ni wale ambao walikuwa wamebaki na wachache wengine ambao wamebaki hapa. Tungaliomba kwa heshima, kwa sababu ni wengi ambao walisafiri kutoka Nyeri, wengine wakatoka Murang'a na kwingineko wakaja kusettle hapa. Tafadhali, kwa sababu wako na watoto na waliumia sana, hawakupata haki yao baada ya kupigania uhuru. Tafadhali, kwa hiari yako rais wetu, tafadhali hakikisha kwamba wamepata haki yao. Jambo la pili na la mwisho, kwa sababu sitaki kusema mengi, rais wetu, vijana hapa kwetu wamemalizwa na pombe, pombe haramu ambao hatujui huwa inatoka wapi. Tunaomba uangalie idara ya polisi, kwa sababu wengine hushiriki na wenye kutengeza hizi pombe haramu, ili ya kwamba wale ambao ni wametepetea kazini, aidha waachishwe kazi ama wapatiwe onyo, ili ya kwamba pombe hizi zimalizwe katika eneo hili letu. La mwisho, Your Excellency, la mwisho kabisa, Your Excellency, Mheshimiwa Gavana, tafadhali dakika moja tu. Kuna shida ya uchumi, ni kweli, na najua bidii ambayo umeweka to make sure that the economy comes back to performance, and we have given you every of our support, and we're going to give you that support. My appeal to the opposition leader, Raila Amolo Odinga, because you're here today, kindly let us give the president time, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yameahidiwa, na mimi ni msomi wa Biblia na nimesoma kuna ahadi nyingi sana katika Biblia ambazo Mungu ametuahidi, na ni Mungu wa mbinguni mweza yote, lakini pia yeye Mungu wetu hajatimiza yote, anatimiza pole pole. Rais wetu, kuwa na nguvu na ujue ya kwamba we are behind you, not because we are not going to oversight your government, but because we are there to give you every support to make sure that you perform and to make sure that you better this country, because I know you have every intent kupeleka nchi yetu mbele. Sisi tumesema kama wana Kinangop na wana Nyandarua, hatutaweka sufuria kwa kichwa, tutakuja na vikapu kwako ili tuombe maendeleo ambayo tunaomba leo. Na nashukuru Mungu sana, wale ambao wanaongoza kazi hiyo ya kuweka sufuria kwa vichwa wako hapa wananisikia siku ya leo. Na ni vizuri tuseme ukweli, kwa sababu hakuna haki. Shida ikitokea kule Nairobi, sisi ni wakulima, tunapeleka mali yetu kule kuuza. Tukipata kiongozi wa kutoka eneo hili letu la Nyandarua ndiye anaongoza maandamano, inatuumiza kwa sababu anatuharibia biashara zetu. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo, kwa kunyenyekea, mimi naomba katika siku hii tunapomlaza mama wetu shujaa wa uhuru, wale ambao kabisa wameingiwa na huyo roho mbaya wa kusema ya kwamba kwa sababu kuliahidiwa lazima itendeke leo, tujue ya kwamba ahadi hutimia pole pole. Tumpatie rais wetu nafasi, na kwa sababu sasa ametoa jopo la hili ambalo linaitwa la bipartisan approach to every issue that are there, wacha tukubali tukae kwa meza tusemezane yale ambayo yanastahili kulainishwa yalainishwe. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, from where I sit and the people of Kinangop and Nyandarua at large, we give you 100% support and we are going to work with you to make sure that your government performs. Asanteni sana.
Haya, tupigie wabunge wetu makofi. Asanteni sana wabunge wetu.